Kwingineko, mtazamaji, ni afueni kwa gavana wa kaunti ya Meru kule Kawira Mwangaza baada ya mahakama kuongeza muda wa agizo la kusitisha kuondolewa kwake afisini kwa siku 120. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Bahati Mwamuye wa mahakama Kuu katika eneo la Milimani, akisema kuwa hatua hiyo ni ya kutoa mahakama muda wa kutosha na kusikiza kesi zote ambazo zinazopinga kung'atuliwa kwa gavana huyo. Mwangaza aling'atuliwa afisini mwezi Agosti mwaka huu baada ya bunge la Seneti kuidhinisha ile hoja kutoka katika ama kumwondoa mamlakani ambayo ilitolewa na bunge la kaunti ya Meru. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu zaidi.
Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amepata afueni ya miezi 4 baada ya mahakama kuu jijini Nairobi kuongeza muda wa agizo lililotolewa hapo awali la kupinga kung'atuliwa kwake ofisini. Kwenye uamuzi uliotolewa siku ya Jumatano na Jaji Bahati Mwamuye wa Mahakama Kuu ya Milimani, Mwangaza ataendelea na utoaji huduma kwa wakazi wa kaunti ya Meru hadi siku uamuzi rasmi wa kesi yake utakapotolewa. Mwamuye alikataa ombi la bunge la Seneti la kutaka kufutilia mbali uamuzi wa awali uliobatili uamuzi wa bunge hilo wa kumng'atua mamlakani. Mwangaza aling'atuliwa uongozini tarehe 21 mwezi Agosti mwaka huu baada ya bunge la Seneti kuidhinisha uamuzi wa bunge la kaunti hiyo wa kumwondoa mamlakani. Mwangaza aliondolewa kwa makosa ya matumizi mabaya ya ofisi, ukiukaji wa katiba na sheria zingine za kaunti pamoja na makosa mengine. Pindi tu uamuzi wa leo ulipotolewa na mahakama, Mwangaza aliyeandamana na mumewe Murega Baichu alionekana akitoa machozi ya furaha kufuatia uamuzi huo. Akihutubia wanahabari nje ya mahakama, Mwangaza alishukuru wote waliosimama naye muda wote tangu bunge la Seneti lilipopitisha hoja kumwondoa mamlakani. Clement Masombo, KTN.